Lakini sasa yani mtu ukikaa ukiangalia
Yaani mimi kinachoniumiza zaidi ni kwamba yule ni mjomba wangu, ni mzazi wangu aliyenilea toka utoto wangu. Sina maamuzi yoyote ya kumwamulia. Kuna muda damu mzito kuliko maji, nashindwa cha kufanya mume wangu.
Ha! Anko Jani. Pokea. Pokea umsikilize.
Mjomba. Ndio. Sawa sawa. Niko naye. Haya.
Mjomba. Lakini sasa nimpe. Haya mjomba.
Ndio mjomba. Okay, sawa. Nimekuelewa mjomba. Haina shida. Sawa.
Kasemaje?
Mjomba anatuita.
Anatuita? Wapi?
Ndugu yangu Kijiko. Unajua mimi mara ya kwanza nilikuwa ninaona kama vile maigizo ujue. Yaani nilikuwa kuna vitu vingine vinaingia, halafu kuna vitu vingine haviingii. Lakini kila muda unavyozidi kwenda naona kabisa hili swala liko serious. Kwa sababu kama unajua kwa bwana Mkojani, yani yeye uwezo wa kujua kwamba mjomba yupo kule nyumbani, kule kwetu kwa zamani namaanisha, akaenda akamchukua na akamleta mpaka huku. Unajua kitu ambacho kinachanganya sana hii akili yangu.
Sasa kinakuchanganya akili yako vipi? Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Kwa sababu ukiangalia huyu bwana Anko Jani ni mtu wa mazingaombwe. Sijui unanielewa? Kwa hiyo yeye kujua kule ni kitu rahisi tu. Na tusipokuwa makini hivi unavyoona humu ndani tunavyoishi humu, unaweza ukajikuta siku umelala ndani unashangaa umeamkia kokobiti.
Nimewaiteni hapa kwa ajili ya kuja kuwasalimia. Ni muda mrefu hatujaonana kawaida. Haya mjomba. Hujambo?
Sijambo mjomba, shikamoo.
Marahaba, nilikumisi mwanangu. Unajua nikiwa katika mambo yangu sikuoni vizuri na kuona kama ujiuji, lakini hapa ndio nakuona katika hali ya kawaida. We vipi wewe?
Hatujambo hivyo kama unavyotuona.
Uko safi? Acha kiburi wewe.
Sasa jeuri yangu ipi hapa?
Yaani kinachokuponza wewe ni kiburi. Alafu kama ushaye kusikia hasidi hana sababu, huyo hasidi anaosemwa katika taarabu, katika miziki ya dance, katika nyimbo mbalimbali, hasidi ndio mie. Sinaga sababu kubwa.
Wewe unachofanya hivyo ni upumbavu. Wenzako hayo mambo sasa hivi labda anawapatia pesa. Lakini wewe unafanya vitu vya kipumbavu kabisa. Kwa nini unaamua kututesa sisi? Wewe umetoka shamba, umetupigia simu, tumekukaribisha vizuri, tumekukarimu na bado unatunyanyasa.
Sasa Kijiko hiyo ya kokobichi ulifikiri hata ina mbui? Hiyo hata haiogopeshi. Yaani hapa cha kushukuru tu Mungu kwamba yule bwana yale mavazi yake anayovaa. Unajua watu wanaovaa yale mavazi wanakuwa wana tabia zao fulani hivi. Lakini cha kushukuru Mungu ni kwamba kuna vitu hana. Lakini angekuwepo navyo hivyo ndo vibaya tunamaanisha hadi hana upopo bawa. Lakini angekuwa na tabia za kipopo bawa, alo, hiyo ndio mbaya hiyo. Lakini huyu bwana tunaye na tunaendelea kutamba na yule bwana, ujue tena tukienda mbele na kurudi nyuma hakimbiliki, yani kama kivuli. Ukiinama unaye, ukiinuka unaye.
Ukiinuka unaye.
Yaani yule bwana haya mazingombo yake yangekuwa kimfano ni muziki, yule bwana angekuwa Diamond. Yaani kwa sababu kuna matukio yake mengine mzee, inakuwa ni kama kuna picha fulani inaitwa Harry Potter, watu wanapaa juu na mifagio hivi.
Mimi nataka nikute.
Kwa hivyo yani
Hivi yule ni mwenyeji wa mkoa gani?
yule kwa kumwangalia jinsi alivyo tunaweza kusema ni hawa watu wa pwani. Tukizungumzia pwani yani ni hii labda Tanga, Unguja, Pemba, yani Zanzibar labda hivyo.
Basi ukimwangalia yule ana tabia za kibwengo.
Kibwengo.
Kosa letu liko wapi mjomba? Haya tumekuachia kule sisi ukae kule sasa wewe mwenyewe. Lakini bado kilichokufanya kumleta mjomba wangu kutoka kule kuja huko katikani wakati mimi namfuata. Mimi mwenyewe nilikuwa namfuata mjomba wangu. Kilichokufanya wewe umchukue umlete huku kitu gani?
Nimeona mnachelewa. Mtu yupo kule anabunga bunga, atakuja kuonekana ni mwizi wa watoto bure na haina koti lake. Ndio maana nikamchukua.
Kwani mjomba wewe unakaa wapi?
Chooni.
Chooni?
Alipo mjusi kwenye kipembe ni mimi.
Kwa hiyo ni mjusi yote pale chooni na maana ni wewe.
Ni mie yule. Ile kama ina rangi ya kijeshi ni mie.
Mimi nakwambia tena, kama unanisikiza kwa umakini, hii nakupa hii. Hii ya ndani kabisa. Nyeti. Uzijui hizi. Sasa nisikilize. Si unaona haya maua humu ndani? Humu ndani haya maua yana maana kubwa kuwepo. Ni tiba kubwa hii haya maua. Kama unajua kuna maua ya rose rose. Kuna majani yale unayoona sijui ya mkoka. Alafu sasa kuna yale majani kabisa. Hata shule huwa yanapandwa majani ya saa 4. Unajua yanapandwa kwa sababu gani mashuleni? Yale kwa sababu ya kufukuza majini.
Wewe.
Nakupa hiyo. Ishi nayo. Itakuja kukusaidia.
Hawe bwana, huna cha kuniambia bwana, muongo muongo. Mara ya kwanza ulisema wewe shehe, sasa hivi unaniambia wewe ni mlinzi, unavaa makoti tu bwana. Achana mimi bwana mzee. Sasa ngoja nikupe mpya hii. Si unajua hii mistimu ya umeme hii? Mimi nishakumwagilia mstimu mpaka ukaota majani.
Hii si vitoto vya 2000.
Na kuuzi pia kukaa chooni.
Nyumba yako.
Wewe kwako pale.
Mimi nimekabidhiwa mimi.
Na mimi nimekabidhiwa pia.
Unajua kuna kitu kingine sasa mimi nashindwa kuelewa. Wewe ni jini, mchawi, mtu wa mazingaombwe au mchambaji? Maana unakaa tunachauna ni chamba bila sababu yoyote.
Na mimi sijui niko kategori ipi. Kuna muda nakuja kama mtu wa mazingaombwe nakataa. Kuna muda nakuja kama jini nakataa. Kuna muda nabakia tu kwenye kuchamba halo nakubali. Haya sasa. Pana mgeni pale. Inatakiwa mumkarimu. Msipomkarimu nitamkarimu mie.
Yule mjomba wangu mimi. Sitaki michezo yako.
Ndio nishampenda yule.
Achana na mjomba wangu.
Nina.
Usitake kutumia choo changu vibaya halafu ukaanza kunilaumu wewe. Vitu vingine wewe unatumia akili kijiko. Sasa unaposema unaondoka au unaenda wapi sasa?
Sasa unaning'ang'ania mimi tumezaliwa wote. Mimi ndugu yako.
Kijiko, vitu vingine uwe unatumia akili. Alafu humu ndani hakuna bosi wala hakuna maadamu. Unaposema wewe unaondoka tu bila kuaga, huoni kama utaniletea mimi matatizo? Alafu unatakiwa uelewe kabisa kwamba kila kitu kinakuwa kina wizara. Humu ndani katika wizara ya ulinzi, kiongozi ulikuwa ni wewe. Ilikuwa ni mimi, si ulikuwa ni wewe, sawa. Hata kama ni wewe, hata kama ni mimi. Lakini nakwambia tu kitu kimoja ambacho kiko wazi, correct. Sitaki uondoke humu nyumbani.
Ina maana sessions zinazotokea humu ndani wewe unadhani mimi napenda humu?
Ah, sawa kijiko, lakini kuna vitu vingi unatumia ubinadamu. Unajua ulivyokuwa tiko wote wawili hivi, ulikuwa unanishangaiza shangaiza, kuna vitu vyako vingine vya uongo vilikuwa vinanipa ujasiri, lakini ukiniacha hivi mwenzako ulifikiri.
Sasa wewe ukiangalia mazingira humu ndani mimi yashanichosha, kwa sababu mimi kabisa nikiangalia humu ndani nikiendelea kuishi humu yatakuja kutokea. Mimi nakuachia uongozi. Sawa? Wewe unajiita sijui waziri wa ulinzi. Sasa nakuachia kabisa uwe na waziri wa mambo ya ndani humu ndani.
Kijiko mwenzako unapigwa mkwala huku.
Sasa unapigwa mkwala vipi?
Kijiko mwenzako unapiga mkwala, elewa basi.
Utakuja kumwambia bosi wako mkwala gani wewe unapigwa wewe unajifanya unapigwa mkwala gani? Mimi nakuacha.
Kaondoka.
Ah, wewe unaishi maisha haya? Wewe umependa kuishi humu ndani, utajua mwenyewe.
Kaondoka.
Sasa swala la kuondoka nani karudi na wewe mbona unieleweshi?
Kijiko karudi, kijiko karudi. Kijiko karudi.
Nani?
Ali mama Misangula.
Yuko wapi?
Ali mama Misangula.
Yuko wapi sasa huyo? Mbona nichanganya?
Kama unaenda nenda tu.
Mimi naenda kweli.
Kama unaenda nenda.
Ndio nikuone wewe si komando wewe.
Kijiko rafiki yangu. Kijiko.
Unakwenda wapi? Unakwenda wapi? Unakwenda wapi? Unakwenda wapi? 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 Unakwenda wapi? Wapi?
Nilikuwa naenda dukani tu kupeleka begi mara moja kushona.
Hivi si nimesema sitoki mtu? Kwa nini unataka kuingia katika shida ambayo sio yako? Alafu kwa nini unafosi nani ukupaka shedo? Kwa nini unafosi nani ukupaka shedo?
Lakini jini, kwani mimi nimekukosea nini?
Utadhurika katika jambo lisilo kuhusu, alafu usichojua nishakupenda tayari. Ukitoroka na wewe. Yaani kosa langu tupo wote humu. Tunacheza wote.
Hatakiwi kupungua mtu kwa sababu wewe ulijipendekeza mwenyewe. Jambo lilikuwa halikuhusu ukajitia umbea kujifanya mganga. Ndio hapo nilipokupenda.
Lakini mimi si nishakuomba msamaha, kosa langu nini sasa?
Haina samahani mzee. Sikwepeki mie. Nipo kama bahari ya Hindi, unaikuta Tanzania na India ipo. Huna pa kunikwepa popote. Ndani.
Chandimu. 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 Mayo.
Pita ndani bana. Ndani, ndani, ndani. Hakuna kutoka mtu. Tupo wote. Ukikimbia na wewe, ukibaki na wewe. Ukikimbia ndo unaniuzi kabisa.
Baba nina kulaumu shule ukunipeleka ningelikuwa kimu. Unakumbuka mzee mko zangu darasa la 3B. Naenda shule na kidumu na fagio hafu na kioo. Leo akijichanganya tu nimempiga chabo. Na mwanangu mmoja anaitwa Liziwani Rashidu. Kisoseji, kio tujenge malengo. Kikutazama naona nyufa kwenye mjengo. Nafana wewe kisoseji.
Wewe.
Sina kuita wewe lakini mrembo. Hebu unajua kisoseji muda wote ninapokuita mbona unadharau wewe?
Mimi naye nani namdharau mwenzi? Kwanza umeniita jina gani pale? Mimi kisoseji. Mara ngapi nikwambie mimi siitwi kisoseji, naitwa Shamila. Mara ngapi nikwambie? Alafu mimi na wewe ukiniangalia, mimi ukuniita kisoseji? Eh? Niangalie vizuri yani. Mtu mwenye hadhi zangu, nikivaa dela limevarika, mtoto chuchu konzi. Alafu unaniita kisoseji. Yaani wewe jishikilie. Siku nitakuja nikubamize humu ndani, nipelekwe jela.
Kwanza hapo nianze kwa kulamba lips. Unajua kisoseji, mimi ni handsome. Yaani kwa kule kwetu Tanga wanapenda kuniita Kachala au Bwanga Jatauni. Wakazidisha mbwembwe wananiita Bwando au Neru. Wengine wananiita Kingo kutokana na handsome boy wangu. Kwa hiyo kisoseji hivi unavokaa halafu unanidharau, unakuwa unakosea. Wazungu wanasema don't judge a book without front page. Yaani usipende kukiangalia kitabu bila kukisoma halafu ukataka kukifafanua. Unajua kisoseji, kuna vitu vingine unaweza ukawa unavifanya halafu ukawa unapiga buti teke la hela. Hapo mmechapia. Yaani unaweza ukawa unapiga teke fuko la hela. Ukiniangalia vizuri hivi unaweza usinitambue mimi ni nani kutokana najua sana kujificha. Unajua kwa sababu gani mimi sipendi kuvua kofia? Siangalie hizi nywele zangu. Mimi nina asili kama nywele za singa singa kama Kiarabu. Mimi baba yangu ni kigogo. Ninapozungumzia kigogo sio kama nazungumzia labda kigogo la undia bauti au kigogo dampo. Nazungumzia mimi ni mtoto wa mtu mkubwa sana kwenye hili taifa, lakini nimeamua tu kujificha kwa sababu mtu yoyote asije akanidhuru. Umeona, mimi baba yangu ana uraia wa nchi hizi, yani India na Tanzania, na ndo tajiri pekee Tanzania. Ni kijana mdogo halafu hana uwalaza. Lakini pia chengine baba yangu ndo ana ile timu ya Simba. Yani hapo kidogo nimekufungulia kodi usije ukamwambia mtu, yeye ndo tajiri wa ile timu ya Simba.
Kwa namaanisha mo.
Mtoto kaingia laini, mtoto kajaa. Sasa hapo hapo nataka nikupige kisa kidogo. Kisa hiko mimi ukiniangalia hivi unaweza usinielewe. Labda nikurudishe nyuma kidogo, Shamila. Kuna filamu moja maarufu sana inaitwa Come to America. Ziko hizi. Sasa nakuhadisia hii ya kwanza hii. Hiyo filamu amecheza rafiki yangu mmoja anaitwa Eddie Murphy. Huyo Eddie Murphy alitokea kwenye jamii moja inaitwa Zamunda. Yeye alikuwa ni mtoto wa mfalme, yani princess. Lakini Eddie Murphy aliondoka zake kule Zamunda akaenda mpaka Marekani. Alipoenda Marekani akampenda binti mmoja ambaye anauza mgahawa, na yule binti naye akampenda Eddie Murphy, lakini bila kujua kama Eddie Murphy yeye ni mtoto wa mfalme.
Eddie Murphy wakapendana sana na yule mdada. Penzi lao likadumu na likashamili. Wazazi wake Eddie Murphy wakasema hapana, mtoto wetu ameondoka muda mrefu kwenye hii himaya yetu ya Zamunda. Wakatoka wakafunga safari mpaka Marekani. Walipofika mpaka Marekani wakamtafuta sana mtoto wao, lakini wakaja kugundua mtoto wao kumbe ni mfanya usafi na amempenda binti ambaye anauza mgahawa. Yule binti ndo anakuja kujua kwamba Eddie Murphy kumbe ni mtoto wa princess. Kwa hiyo hivi unavyokaa unanidharau dharau, unaniona mimi hantobo, unaweza ukawa ndo unapoteza bahati zako Shamila.
Kona wewe Prince.
Mimi ni princess. Mtoto kashajaa kwenye laini.
Ndio maana nakuita wewe chizi. Hivyo unajua maana prince na princess? Princess ni binti katika familia ya kifalme na prince ni mwanaume, yani ni mvulana. Haya princess wangu, naenda sokoni.
Wewe, mimi hapa nilikuwa ninajichangamsha changamsha tu nakula tisi na kutongoza, lakini sikupendi, nilikuonea tu huruma wewe. Kisoseji mwenyewe nikikuangalia mbele hakuchezi, nyuma hakutikisiki, miguu yote ya kushoto ukienda kama unaenda, ukirudi kama unarudi. Kisoseji wewe, akutake nani?
Yaani watu wa mjini bwana, watu wa mjini hawajui kabisa kumjali mgeni. We muda wa kula kama umefika, hata wakuulizi kanjaa kanauma. Wao kazi yao kupita tu kama vidaradara vya mpande, pya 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 pya. Taiti ningekuwa zangu bushi kule kijijini aka. Umetoka hapa umeingia hapa umetafuna pande la muogo. Umetoka hapa umetafuna kamua kidogo. Mara umeangua kadafu umekula. Wao hawajali kula, kazi kwenye vioo tu kujipodoa. Kujipodoa podoa wameweka mbele. Tena huko wanajipodoa wanaume na wanawake. Ndio maajabu yake. Leo ukisikia namubuka ndio leo kanjaa. Mimi siwezi kuishi na kanjaa bwana. Kuishi na njaa. Mimi siwezi. Jua jumba kubwa kama hili linatakiwa vyakula kuanzia milangoni, sebuleni, wapi vinaonekana. Sasa nyumba kubwa kama hili unakaa unapiga miao kweli? Nikausingizia kaji njaa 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 noma.
Bwana, wananiita Mkojani bin Darwesh Tara Bushi Kifaru balozi kutoka Vikindu New Village. Vikindu New Village, ukifika pale Vikindu mwisho unapiga simu namba, utapata usafiri wa kutoka pale mpaka mradi ulipo. Na uzuri wa mradi huu wa Vikindu New Village una huduma za kijamii. Nikisema huduma za kijamii namaanisha kama vile umeme, maji, hospitali pamoja na nyumba za kuabudia.